Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Ikhwata fillah, ndugu Waislamu, ndugu watazamaji, tunaendelea na durusi za mwezi wa Ramadhani, na leo biidhnillahi azza wa jalla, ayuha alahibba, tutaelezea kuhusiana na namna ya kuingia mwezi wa Ramadhani na namna ya kuthibiti mwezi wa Ramadhani. Yani mwezi wa Ramadhani tunauthibitisha vipi kwamba umeingia? Ahlul ilmi wameelezea kwamba mwezi wa Ramadhani utathibiti kuingia kwake kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa kukamilika masiku 30 katika mwezi wa Shaaban, bistikmal Shaaban 30 yawman, kwa kukamilika masiku 30 katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tukishakamilisha siku 30 katika mwezi wa Shaaban, basi siku itakayofuatia baada ya hapo inakuwa ni siku ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Hapo tutasema mwezi wa Ramadhani umethibiti na umeingia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tutathibitisha kuingia mwezi wa Ramadhani bithubuti ru'yati al-hilali lailati al-30 min Shaaban, kwa kuthibiti kuingia, kwa kuthibiti kuonekana kwa mwezi katika usiku wa kuamkia 30 katika mwezi wa Shaaban. Yani kwa maana, kwa mfano mathalan leo hii ni siku ya 29 katika mwezi wa Shaaban, yani mbabi ni mithali, yani tunapigia mfano. Kwa mfano leo ni siku ya mwezi wa 29 katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo leo tunaangalia mwezi magharibi, jua likizama tunatazama mwezi. Tukiuona mwezi, basi kesho ambayo ingekuwa tarehe 30 katika mwezi wa Shaaban inakuwa ni tarehe 1 katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu miezi ya Kiislamu ima inakuwa na siku 29 au na siku 30. Lakini kuthibiti kwa siku 29 ina maana ni ile 29 tunatazama mwezi, ukionekana basi ile siku inayofuatia tunasema mwezi umeingia. Usipoonekana mwezi tunakamilisha 30. Kwa hiyo narudia mara nyingine kwamba mwezi wa Ramadhani unathibiti imma kwa kukamilisha siku 30 za mwezi wa Shaaban na imma kwa kuonekana mwezi. Na mwezi unaonekana lini? Mwezi tunautazama tarehe 29 pale jua linapozama katika usiku wa kuamkia tarehe 30 katika mwezi wa Shaaban. Kwa tukiona mwezi tunasema kwamba siku inayofuatia inakuwa ni mwezi ambao ni mpya ambao unaingia, kwa maana itakuwa ni mwezi wa Ramadhani au mwezi mwingine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaelezea kuhusiana na masala haya, anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Yani mwezi wa Ramadhani tutafunga kwa kuona, yani tukiona mwezi umeandama tunasema sasa ile siku inayofuatia ni mwezi wa Ramadhani.
Na vile vile kutoka mwezi wa Ramadhani kuingia mwezi wa Shawwal tutafungua kwa kuona mwezi, ambayo unakuwa ni usiku wa kuamkia 20 na ngapi? Ni siku wa kuamkia 30. Kwa hiyo 29, mchana wa 29 jua likizama tunatazama mwezi, tukiiona tunasema Ramadhani imeingia. 29 katika mwezi wa Ramadhani tunatazama mwezi, tukiiona tunasema sasa siku inayofuatia ni yaumul Eid. Kwa Mtume amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi au kwa kuonekana mwezi. Fa in ghumma alaykum, ikiwa mwezi haujaonekana, ikiwa mwezi haujaonekana, ima ikawa kuna ukungu ambao umesababisha tusione mwezi, au kuna sababu yoyote iliyopelekea mwezi tusiuone, tukatazama mwezi tukawa hatujauona, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa akmilu iddata Sha'ban, kamilisheni idadi ya masiku ya mwezi wa Sha'ban 30 yawman, siku 30. Hadithi hii imekusanya namna mbili ya kuingia mwezi wa Ramadhani: kukamilisha siku 30 katika mwezi wa Shaaban au kwa kuona mwezi. Sasa huu mwezi kuuona, tutauona vipi? Huu mwezi utaonekana wala kwa mtu mmoja, bishahadati adili, kwa shahada ya mtu mmoja. Mtu mmoja akiuona mwezi, basi huyo huyo atatoa shahada mbele ya kadhi, ataenda katika ile mamlaka ya kutangaza mwezi, atasema jamani, nimeuona mwezi. Atasema nimeuona mwezi. Itakapokuwa wamekubali ushahidi wake na ushuhuda wake kwamba kauona mwezi, basi wao watautangaza kwamba jamani, mwezi umeingia, kwa hiyo kesho tufunge mwezi wa Ramadhani. Na ikiwa hawajakubali ushuhuda wake, basi wao hawatotangaza, na yeye itakuwa hana ruhusa ya kutangaza. Na haya ni masala muhimu, ndugu Muislamu, ambayo mara nyingi yanatokea mara kwa mara. Utakapouona mwezi ukawa umepeleka taarifa katika mamlaka husika ambayo inatangaza mwezi, ushuhuda wako ukawa haujakubaliwa, usiwatangazie Waislamu, kwa sababu mwezi ni katika mambo ambayo yana utaratibu wake katika namna ya utangazaji na kutoa taarifa. Kuna watu maalum ambao sio wewe, ambao Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamewapa mamlaka ya kutangaza mwezi huo, nao ni viongozi wa Kiislamu ndio ambao wanatangaza, na si kila kiongozi, bali kuna watu ambao wanaruhusiwa kutangaza mwezi, ambao wanakuwa wamepewa mamlaka na serikali kuhusiana na swala zima la kutangaza mwezi. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.